Kusimama katika nafasi ambayo Mungu amekupatia.
Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Tumesoma habari za mtumishi wa Mungu Habakuki hapo akieleza kwa habari ya kusimama kwa zamu yake. Na neno zamu lililoongelewa hapa ni neno ambalo linafahamika sana na huwa tunalitumia sana kwa habari za kazi. Kwamba yani kwa Kiswahili chepesi tu kwamba leo ni zamu ya watu fulani kufanya kama ni usafi, leo ni kituo fulani kufanya hiki. Kwa hiyo neno zamu ni kama ni kitu ambacho kinafahamika kwa Kiswahili chepesi cha haraka haraka. Lakini zamu ambayo imeongelewa hapa, naomba niongee zamu ambayo imeongelewa hapa. Habakuki anaposema nitasimama katika zamu yangu, zamu iliyoongelewa hapa ni kwa habari ya huduma yake, ni kwa habari ya huduma yake kwa nafasi ambayo Mungu alimpatia. Ndio maana akasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Kwa zamu iliyoongelewa hapa na mtumishi wa Mungu huyu Habakuki ilikuwa ni habari ya huduma yake kwa nafasi ambayo Mungu alimpatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atajiweka juu ya mnara ili aone atakalomwambia. Alikuwa anamaanisha atajiweka katika utulivu, mahali palipotulia, ili apate kupewa ujumbe kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na jinsi atakavyojibu katika kulalamika kwangu. Anamaanisha na jinsi atakavyopokea ufunuo juu ya maombi yake kwa habari ya huduma yake. Ndio maana akasema mimi nitasimama kwa zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nione atakalo niambia Bwana kwa habari ya kulalamika kwangu. Atajiweka katika utulivu, atakaa mahali palipotulia, mahali ambapo hapana kelele, mahali ambako hapana vurugu, mahali ambako pametulia, ili aweze kuona nini Mungu atakachomwambia kwa habari ya huduma yake. Atajiweka juu ya mnara, atajiweka katika utulivu, atajiweka katika utulivu, atakaa katika mahali palipotulia. Mimi sijui kama unapata muda wa kutulia juu ya huduma yako ambayo Mungu amekupatia. Habakuki alisema nitajiweka katika utulivu, nitakaa mahali palipotulia. Mimi sijui kama unapataga muda wa kutulia na kumwambia Mungu juu ya huduma yako. Anasema ili aone nini ambacho Bwana atamwambia kwa habari ya kulalamika kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa la Mungu, Mungu anatukumbusha kwa habari ya kusimama kwa zamu zetu. Mungu anakukumbusha kusimama vizuri katika huduma ambayo amekupatia. Ninajua kila mtu ana huduma hapa. Mungu hajakupa huduma ya bure. Amekupa huduma ili uweze kufanya kazi ya Mungu. Amekupa huduma hiyo uweze kusimama kwa zamu yako. Unatakiwa kusimama kwa zamu yako kama wewe, kwa sababu aliyekuita si mchungaji, bali aliyekuita ni Mungu.
Tunapoacha kufanya huduma ambayo Mungu ametupatia, moyo wa Mungu unahuzunika. Moyo wa Mungu unahuzunika. Tunapoacha kusimama kwenye malengo ambayo Mungu ametupatia, moyo wa Mungu unahuzunika, unajisikia vibaya. Biblia inasema alitoa mtoto wake wa pekee akafa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, akakupatia huduma hiyo bure. Anataka usimame katika huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumikie Mungu katika huduma hiyo aliyokupatia. Usipopata utulivu utapishana na Mungu. Na watu wengi wamepishana na Mungu kwa sababu hawajapata utulivu kwa habari ya huduma zao. Pata utulivu kwenye huduma yako hiyo hiyo. Unatakiwa uwe mtu wa maombi ya mara kwa mara. Uwe mtu wa maombi ya mara kwa mara. Ombeni bila kukoma. Ni neno dogo sana. Hautakiwi kunyamaza kwenye huduma yako. Unatakiwa uwe mtu wa maombi mara kwa mara. Huduma inahitaji kulishwa, inahitaji kumwagiliziwa, na Mungu anatamani ikue zaidi. Itawezaje kukua zaidi? Ndipo neno linapotimia, ombeni bila kukoma. Kwa maana hii usiwe na maombi ya kikomo, kwamba nimeomba wiki hii imetosha, halafu unaacha unaendelea kula. Huduma inahitaji kuombewa mara kwa mara ili mafuta ya Roho Mtakatifu yasitoke katika maisha yako. Nguvu ya Mungu isitoke katika maisha yako. Huduma inahitaji kuombewa mara kwa mara. Funga na kuomba. Hata kama una shida ya madonda ya tumbo na Mungu amekupa huduma hiyo, mimi nasema bado una uwezo wa kuomba hata maombi ambayo umeshiba ndi na bado Mungu akasikia. Ombeni bila kukoma. Unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi, mbona siku hizi sifanyi kama nilivyokuwa ninafanya? Umepunguza maombi kwenye huduma yako. Mbona sioni nguvu ya Mungu iliyokuwepo mwanzo? Mpendwa wangu, umepunguza maombi. Roho Mtakatifu anakukumbusha mchana wa leo, anasema ombeni bila kukoma. Tunapokoma tunampa nafasi ibilisi ya kuweza kuingia katika huduma, na matokeo yake kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kutokea kinashindikana. Lakini kama tutasimama vizuri, kama tutaomba bila kukoma, huduma itapaa kwa kiwango cha juu sana. Watakuona unapaa kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu anasema palipo na maombi hakuna kitu kinashindikana. Mtu asikudanganye. Kwenye maombi ndio kila kitu kinatembea. Kwenye maombi ndio kila kitu kinasogea. Leo ulikuwa unaomba huwezi kutoa pepo, kesho ukiomba pepo atakukimbia mwenyewe. Kwenye maombi ndio kila kitu. Ombeni bila kukoma. Biblia inasema tusinyamaze, wapendwa wangu. Anasisitiza Mungu, usinyamaze kwenye huduma yako. Sikia wivu wa kimungu ukae ndani yako. Kipengele B kinasema usiogope kusimama peke yako katika kile ambacho Mungu amekupatia. Usiogope kusimama peke yako. Usiogope kusimama peke yako kwenye hiyo huduma ambayo Mungu amekupatia.
Hata kama ni huduma ya kutoa mamilioni, muamini Mungu. Amen. Na wala usiwe na mashaka, wala usiwe na hofu kusimama peke yako. Tukijua Mungu hajaita watu, ameita nini? Mungu ameita mtu, hajaita watu. Kwa usiogope kusimama peke yako. Amekwambia kufanya vitu vikubwa, sikia na wewe kufanya. Usiogope. Usianze kujiuliza maswali mengi. Kwa nini Mungu ameniambia nifanye kitu hiki kikubwa? Usiogope kusimama peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope kusimama peke yako. Mstari wa 41 anasema usifadhaike unapoingia kwenye wakati mgumu, ukiwa katikati ya hiyo huduma ambayo Mungu amekupatia. Wapendwa wangu, hakuna huduma ambayo inapita kama lele mama. Inapita tu mteremko teremko tu, hapana. Tulimsikia mhubiri wa Jumapili anasema alimwaga milioni na akaishia nini? Hakuna huduma ambayo inaweza kupita tu mteremko. Unapoingia kwenye wakati huo, Biblia inasema usifadhaike, usiogope. Anasema atakusaidia, atakutia nguvu. Anasema atakushika kwa mkono wake wa haki yake. Kwa nini anasema nitakushika kwa mkono wa haki yangu? Alijua kwenye huduma kuna magumu pia. Ndio maana anasema usiogope. Nami nakazia usiogope. Usifadhaike. Usijiulize maswali mengi sana. Kwa nini Mungu imekuwa hivi? Kwa nini kinafanyika hivi? Anasema yeye ni Mungu wako. Atakushika kwa mkono wake. Atakusaidia. Hilo ambalo naliona kwako ni gumu sana, kwa Mungu wetu ni jepesi sana. Ni nyepesi sana. Ni nyepesi sana. Hakuna huduma ambayo inapita tu mteremko. Kuna kuvunjwa moyo. Maana wavunja moyo wapo na wamewekwa. Sijui wamewekwa na shetani, sio wamewekwa na Mungu. Hebu tuambizane, wamewekwa na nani? Haya sasa, wamewekwa na nani? Wavunja? Wavunja moyo. Yaani na yeye kajiwekea kwamba hii ndio huduma yangu ya kuvunja. Sasa ukimuuliza una huduma gani, sijui kama atakuwa na ujasiri wa kukwambia huduma yangu mimi ni kuvunja moyo. Sijajua sana. Lakini wapo wavunja moyo. Wapo wakatisha tamaa. Kwamba kwa nini unatoa pesa nyingi sana? Kwa nini unafanya hiki? Kwa nini unafanya hiki? Wapo. Usifadhaike wala usihuzunike. Ukiingia kwenye wakati mgumu, mwambie Yesu, nishike kwa mkono wako. Umeahidi kunisaidia, nisaidie nivuke. Lengo la Mungu ni kutusaidia tuvuke, sio kutusaidia ili tubaki chini, ni kutusaidia tuvuke. Na kesho tushuhudie ya kwamba Mungu nimekuona ukifanya. Hilo ndio lengo la Mungu. Anaposema nitakusaidia, lengo la Mungu kutusaidia tuweze kushuhudia kwamba hapa kwa kweli isingekuwa Mungu nisingekuwa hapa nilipo. Ninasimama kabisa kukiri huyu ni Mungu.